Ujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tukapate, of course, katika muda wa wiki moja plus tumekuwa tukifuatana tukienenda katika msururo wa mafunzo fulani kuhusiana na Mose, na hii leo basi nikahisi jana tuliweza kugusia tukamalizia pale tukapata kutambua of course mambo kadha wa kadha kwamba mbona Mungu aruhusu labda upitie changamoto fulani, na vile vile tukapata kutambua kwamba of course tulikuwa tunaangalia qualification ya Mungu kuweza kunena kupitia kwetu, yani Lord speaking through me. Naam, kwa hivyo niruhusu tufike pale, of course naweza endeleza na kuendeleza, lakini kwa leo basi niruhusu nikawa nahisi tu jambo fulani tofauti ndani mwangu kwamba tujifunze kuhusiana na Gehazi kidogo. Kuna jambo katika kitabu cha Wafalme wa Pili, sura yake, tukisoma sura yake, niruhusu sura ya 5 tuanzie mstari wake wa 20 pale kuendelea mpaka mwisho pale. Kidogo tu nitakuwa najifunza kidogo, nitakuwa naendeleza kesho. Kwa hiyo basi sina haraka, sina mbio ya kutaka kumaliza tu, ila nina haraka ya kutaka kukupa kile ambacho Mungu amenipa asubuhi ya leo. Kwa hivyo karibu sana, mimi hapa ni VMM, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo katika kitabu cha Wafalme wa Pili, of course weka comment yako pia pale, itakuwa vema zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 5 tuanzie mstari wake wa 20. Biblia inasema hivi: alipokuwa bado hajaenda mbali, kumbuka ni historia ambapo kuhusiana na Naamani kuponya. Sura ya 5 inaongea kuhusu uponyaji wa Naamani. Kwa hivyo na alipoponywa ikaonekana kwamba yule mtumishi wa Mungu ambaye alimsaidia akaweza kupokea uponyaji akakataa kuchukua sadaka zote. Mtumishi wa Mungu akasema, Naamani amekuja pale akiwa na zawadi anataka kumpa mtumishi maana amepokea uponyaji wake, lakini akasema sitaki, usipeane chochote. Naam. Kwa hivyo basi alipokosa, tusome, alipokosa kuchukua, acha tusome katika mstari 20 tupate kuelewa, tuende kwa haraka kwa ajili ya muda wetu. Alipokuwa bado hajaenda mbali, Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia Naamani Mwaramu aende bila kupokea chochote alicholeta. Kama Mwenyezi Mungu aishivyo, nitamfuata ili nipate kitu kidogo kwake. Hapo akaondoka akamfuata Naamani. Naamani alipotazama na kuona mtu anamfuata mbio, akashuka garini mwake akaenda kukutana naye. Basi akamuuliza, je, kuna usalama? Gehazi akajibu, mambo yote ni sawa, ila tu bwana wangu amenituma nikwambie kwamba sasa hivi amepokea watu wawili wa kundi la manabii katika nchi ya milima ya Efraimu, naye angependa uwape vipande 3,000 vya fedha na mavazi mawili ya sikukuu. Mstari 23, Naamani akasema, tafadhali chukua vipande 6,000 vya fedha. Alikuwa ameomba vichache tu, chukua 6,000 vya fedha. Akamsihi, kisha akamfungia mafungu mawili na kumpa mavazi mawili ya sikukuu. Akawapa watumishi wake wawili na kuagiza wafuatane na Gehazi. Walipofika mlimani alipoishi Elisha, Gehazi akachukua mafungu ya fedha kutoka kwa watumishi wa Naamani na kuyapeleka ndani nyumbani mwake. Kisha akawaruhusu wale watumishi waende zao na wakaondoka. Mstari wa 25. Halafu Gehazi akaingia nyumbani na kwa Elisha na kuanza kumhudumia. Elisha akamuuliza, ulikwenda wapi? Gehazi akajibu, sikwenda mahali popote. Lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati mtu yule alipotoka garini mwake na kuja kukutana nawe? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi na mashamba na ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike? Kwa hiyo naam, utapata kuendelea pale. Anamuuliza, niruhusu nifike tu mstari wa 26. Anafika mahali, of course, baada ya Gehazi kufuata, hajui kwa nini master wake, kiongozi wake, mtumishi wa Mungu Elisha, alifika mahali akasema, sitachukua chochote. Hajui ni kwa nini. Unajua wakati mwingine ni vizuri kujua ni kwa nini, lakini basi kile ambacho ningependa tuzingatie zaidi pale, mpendwa mtazamaji, ni kwamba akafika mahali akafuatana. Elisha amesema usinipe chochote, lakini naye akarudi kufuatana naye, alafu anamwambia nipatie, na akapewa. Alipopewa, ukisoma katika mstari wa 27 26, sehemu hii ya katikati hapa anasema, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi? Is it time? Is it the right time? You know, naanza kuangalia nikitazama nikifikiria hivi. Mtu kufika, kuna vitu ambavyo tunavipokea maishani. Mtu kufika mahali kukupa fedha, kukupa sadaka, kukubariki, kukupa kile ambacho anataka kukubariki, si vibaya. Tatizo tu pale ambapo nauliza kwamba is it the right time? Is it time to do that? Je, ni wakati wa kufanya hicho kitu? Kufika mahali ndiposa ukisoma katika nafikiri ni Mhubiri, Biblia inaongea kuhusu there is time for everything. Kuna muda wa kila jambo. Kufika mahali kuhusika kwa tendo la ndoa si vibaya wakati unapoifanya kwa wakati unaofaa, lakini kwa kijana wewe ambaye hujaoa, is it time? Kupata mtoto ni baraka, kuwa mjamzito ni baraka, lakini wewe ambaye bado uko shule, is it time? Na kufungua kanisa ni vizuri, lakini is it time for you to kufungua kanisa saa hii? Wewe ambaye umefungua kanisa, what is the motive behind? Unasema siku hizi wahubiri ni watu matajiri sana, unataka kutajirika eh? Hey, hujui kuna kitu hujui. Is it time? Ningependa tu kuuliza mtu kile ambacho anataka kuwafanya sasa hivi, is it the right time? Maana wengi wetu Gehazi kuchukua hizo maana yule Naamani alikuwa amekuja nazo, ilikuwa awache kuchukua, si vibaya, lakini was it the right time? Naam. Kuna vitu ambavyo tunafanya maishani ambavyo vinafanya tubaki tukilia, ni kwa sababu tunavifanya kwa wakati usiofaa. Wewe ambaye unafika mahali unasema unajua mimi nataka kununua gari, is it now time for you to buy a car? Is it time for you to marry? Is it the right time for you to start a business, to resign? Is it the right time for you? Is it the right time for kupanda? Unajua huwezi enda tu shambani kwa sababu kumenyesha mara moja uende upande. Is it the right time kupanda? Na kile ambacho unapanda, is it the right thing? Hey. Kwa hivyo is it time? Kuna watu ambao kuna vitu ambavyo tunakosa maishani kwa sababu hatujaenenda na wakati. Is it time to watch a movie or pray? Tafakari. Is it time to pass time or do something that is meaningful? Mungu atusaidie sana. Wengi wetu sasa hivi tunahangaika, wengi wetu sasa hivi tunalia kwa sababu kuna wakati ulifika, wakati timilifu, wakati wa kitu fulani hatukukifanya, tulikifanya kwa wakati usiofaa. Ndiposa asubuhi ya leo nahisi kuuliza tu mtu, is it now time? Aliulizwa hivi, ukisoma hapa, aliuliza, je, huu ndio wakati? Je, huu ndio wakati kwako? Je, huu ndio wakati ufanye kile ambacho wafanya? Wewe ambaye umefika mahali ambapo si mwaminifu kwa ndoa yako, is it time kufanya hivyo vitu ambavyo unafanya? Mzee, jibaba mzima, uheshimu umri wako, ndio unakimbia tusiana kwa shule. Is it time to do that? Kuna vitu ambavyo tunafanya. Gehazi aliulizwa, and do you know what happened? Kile kinauma zaidi, angalia mstari wa 27. Biblia inasema kwamba kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazawa wako milele. Wewe na wazawa wako. Yani, you can imagine umeleta curse. Ingekuwa tofauti kama ni kwako tu, lakini mpaka kwa wazawa wako milele. Si kwa mpaka kizazi cha tatu, kia nne, milele. Kai, what a curse. Mungu atusaidie. Kuna mengi ambayo tunajiingiza ndani wakati ambapo unafika mahali vitu ambavyo haistahili kuifanya kwa wakati fulani unavifanya, then vinakuletea laana miaka yote na kuletea laana milele. Mungu atusaidie, tuepushe na kufanya vitu kiharaka, yani kile kipupapupa tu, unafanya vitu kiharaka haraka tu, unakimbizana na vitu hujui time yake. Ni vizuri Mungu anapokuelekeza yafaa kuwe kitu fulani, pia kaa usikize ni wakati upi. Mara nyingi wengi sasa hivi wanalia kwa sababu they did things that hazikuwa kwa wakati wake. Is it now time? Ulifika mahali ukafungua kanisa, wakati wa kufungua kanisa wako ulikuja fika, lakini ilikuwa kuwa mchungaji ukafungua, saizi kimekuramba mbaya. Ulifika mahali ukajiingiza, ukahama, ukakasirika na pastor, ukahama kanisa, ukasema hata mimi naweza hubiri. Baada ya kuhama, what happened? Is it now time? Na wewe ambao unafikiria kuhama kanisa, je, huu ndio wakati wa kuhama? Is it the right time? Are you sure you are doing the right thing? Nataka tujiulize maswali. Kuna watu ambao sasa hivi ninapoongea, kuna vitu Mungu anakukumbusha kwa mawazo yako, vitu, hatua ambazo umechukua, vitu ambavyo umefanya maishani ambavyo mwenyewe unajua kabisa si wakai kwa wakati. Wakati bado. Ulioa kwa sababu ndugu yako anaoa. Ukafika mahali ukafungua biashara kwa sababu kuna rafiki yako mnafanya kazi pamoja amefungua biashara. Ukanunua gari kwa sababu kuna yule ambaye ni jirani amenunua gari. Naam, unafanya vitu kwa sababu ya competition.
Je, ni wakati? You know, I might buy a car because a car nahitaji, is essential to me, kwa sababu nahitaji maybe nifanye kwa sababu ya kazi ambayo nafanya ama kwa sababu ya huduma ambayo nafanya nahitaji gari. Lakini wewe kwa sababu ya kazi yako labda uhitaji gari, unahitaji pikipiki ama uhitaji. Kuna watu ambao ukimwangalia na hela lakini hata gari hana. Si kwa sababu hawezi afford, ni kwa sababu kwake si priority. Kwa nini? Yeye ni mtu ambaye anafanya kazi Kenya, mara utasikia mwezi mmoja ako Uganda, mwezi mwingine mmoja ako South Africa, mwezi. So hiyo gari anaona atakuwa ananunua ya nini? Ikae tu. So kwake anaona gari si priority. Wakati yupo anaweza chukua taxi. Kwa hivyo, je, ni wakati wa kufanya kile ambacho unajenga kwa sababu rafiki zako wamejenga wote? Hapana. It is not about that. Is it the right time? Is it time to do what you're doing? Utapoteza pesa. Kuna watu ambao wamepata hasara nyingi. Unaingia kwa chama kwa sababu kuna rafiki yako ametajirika kutoka kwa hiyo chama. Ndio wengi waliingia kwa vitu kama kina Desi wakati huo wakapoteza pesa, maana ni kwa sababu ya marafiki. Wewe ndani mwako unasikiaje? Pastor wangu akasema wakati alifika mahali akaenjoy, akaingia kwa moja, mke wake akamkataza, akamkataza, hakusikia. Alipoenda pale akasikia ati until further notice. Anauliza further notice ni when? How, when? Yaani kimemuumania mpaka anashindwa. Ni kitambo, ilikuwa kitambo. Kilimuumania mpaka akashindwa, mpaka anajiuliza nitaambiaje mke wangu. Wakati mwingine ni vizuri kusikiza. Anyway, swali nataka tutujiulize asubuhi ya leo, is it the right time? Je, huu ni wakati? Tafakari zaidi. Kesho tutakuwa napata kuendeleza zaidi kwa ajili ya muda wetu, ruhusu tufike tu pale. Lakini tutakuwa napata kuendeleza zaidi. Tupate kujua, je, ni ishara zipi ambazo ukiziona ujue kwamba kuna kitu umefanya ambacho hujakifanya kwa wakati unaofaa. Kuna watu ambao tayari tumeingia na hata hatujui, lakini kuanzia kesho tutakapata kujua, je, ishara ni hizi? What are the signs? Nikiona hizi ishara wakati nafanya juu, iwe ni huduma, iwe ni career ambayo niko nayo, iwe ni ndoa, iwe ni chochote kile, nikiona hizi ishara nijue, kuna pahali nilichemsha. Then baadaye tutapata kujua what are we supposed to do tukijipata mahali kama hapa. What are we supposed to do? Na madhara yake ni yapi? Naam. Kwa hiyo basi mimi hapa ni VMM, tupatane tena kesho tuendeleze zaidi kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Kwa hivyo nakutakia kila la heri. Ukitaka tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Victor Menda mbio, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Unaweza nipigia tuombe pamoja, tusemezane, na pia unaweza kuwa baraka kwangu vile Mungu anavyokuelekeza. Lakini zaidi ya yote tuzidi kumtumainia Bwana na atakutenda wema. Kwa hivyo make sure kama ni mara yako ya kwanza, make sure hujaondoka kabla uweze kusubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo kuna neno subscribe hapa chini, click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini na click thumbs up, inamaanisha like, na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor bado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Katika yote na kuuliza, je, huu ndio wakati? Is it the right time kufanya kile ambacho wafanya? Jiulize. Swali ambalo unafaa ujiulize kabla uchukue hatua yoyote. Je, huu ndio wakati? Mungu atusaidie. Shalom and God bless you. Mungu akupe roho ya pambanuzi. Pambanue juu ya wakati unaofaa na ujue ni kipi ambacho astahili kufanya kwa jina la Yesu. Amen. Bye bye. God bless you. Subscribe.